Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amefanya kikao na wadau wa mbolea ili kuweza kutatua uhaba wa upatikanaji wa mbolea nchini. Akizungumza na wadau hao, amebainisha hatua ambazo serikali imeanza kuchukua ili kurahisisha upatikanaji wa mbolea na kukuza kilimo chenye tija.
Kuna hatua ambazo tumeshazichukua na tulizichukua vile vile kwa kushauriana na baadhi ya wadau ambao naona wamo humu ndani. La kwanza, mlitushauri kwamba hebu tuache ile bulk procurement system ambapo ulikuwa lazima uombe kwanza uorodheshwe kati ya watu ambao wanaweza kaingiza mbolea nchini, na tumefuta ule utaratibu. Na sasa leo ngoja nieleze vitu viwili vitatu vya weakness ya ule utaratibu uliokuwepo. Kwanza, ule muda wa kuorodhesha nani anaweza kaleta mbolea na siku ya kuleta mbolea ulikuwa mrefu kidogo. Kwa wakati mbolea inaanza kuja, unakuwa umeshapunguza watu wa kushindana kuingiza mbolea hapa nchini. Namba moja. Namba mbili, na ukiongea na waliokuwa wanaendesha huu utaratibu ni kwamba tulivyokuwa tunatumia bulk procurement, wanaojitokeza kwenda kwa ajili ya zabuni ni wachache na mbolea inayoingia ni chache kuliko mahitaji yetu ya mbolea continuously, karibu miaka yote. Kwa hiyo tunajikuta kwenye bulk procurement walioshinda zabuni ni wachache, alafu waziri anatangaza bei elekezi, analeta mbolea, baada ya muda, baada ya kuona mbolea haitoshi, kinaombwa kibali kwamba mtu yote anataka kuleta mbolea alete. Sasa wengine ambao hawako kwenye orodha ya kuleta mbolea wanaleta wakati mwingine bei kwa bei ambayo ni ndogo kuliko ile bei elekezi. Kwa hiyo inakuwa sasa sababu ya kuwa na bulk procurement ili kuweza kupunguza gharama kwa kweli ilikuwa haipo, kwa sababu mbolea inakuja nyingi zaidi, inakuja nje ya mfumo, kwa sababu mbolea ambayo inaingia kwenye bulk procurement ilikuwa ni kidogo kuliko tunavyohitaji. Hata hii ambayo mlikuwa mmefungua juzi hapa, sio? Yaani mahitaji yanayokuja kwa bulk procurement yanakuwa ni kidogo zaidi kuliko mahitaji yetu, alafu baadaye wanakuja wanasema, waziri, sasa tunaomba utoe kibali, yote anataka kuingiza mbolea alete. Alafu akilete mbolea ikiwa bei ndogo kuliko bei elekezi, inakuwa ni ugomvi kwamba mimi nilivyoleta zabuni nilijua bei itakuwa ni hii, nimeleta mbolea kwa gharama kubwa, sasa umeingiza watu wengine wanaleta kwa bei ndogo, mimi naanza kupata hasara.
Aidha, Waziri Mkenda ameagiza kutolewa kwa kaimu meneja wa kitengo cha ununuzi wa mbolea kwa pamoja kilichopo Mamlaka ya Mbolea Tanzania. Akieleza sababu za kutolewa kwake, amesema.
Yuko kijana yuko pale, nimesema aondoke, sijasema lakini leo nasema aondoke haraka sana, TFRA arudishwe wizarani. Yule niliona ushahidi kabisa, watu wanataka kufanya pre-qualification, wanaomba control number, wanazungushwa control number ili walipie waingie kwenye pre-qualification afu aanze kuleta mbolea. Najua anazunguka zunguka, anaenda juu, anaenda chini, anaenda kulia, anaenda kushoto, kulalamika. Nimesema aondoke pale TFRA, aondoke, tumlete wizarani, kwa sababu nashangaa sisi tunataka mbolea bei rahisi na yuko mtu ndio mtaalamu wa bulk procurement pale, watu wanataka control number, unawazungusha zungusha. Na ana bahati kwa sababu mtu ana mneno wa kufukuza kazi mara moja. Sio hivyo tu, tangazo la pre-qualification lilotolewa liliwekwa namba ya simu, kama una shida yoyote piga simu hapa. Ile simu ilikuwa sio ya TFRA, uongo bwana? Imewekwa simu ambayo sio ya taasisi, ni simu ya bwana mmoja huko Geita, hajui hata nini kinaendelea. Kwa watu wanaona tangazo hapa la kuleta mbolea, wanapiga simu. Yule bwana baadaye mimi nilivyopiga simu anasema, jamani, nasumbuliwa, wananipigia simu kuhusu mbolea. Hahusiani na mbolea kabisa. Yule bwana nadhani sijui ni mfugaji tu. Kwa hiyo tangazo letu limewekwa na taasisi yetu ya serikali ili kupata watu wa kuingiza mbolea. Simu iliyowekwa sio simu ya ofisi. Na ndio maana yule bwana nimemuondoa. Na ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu kwa sababu sisi mbolea ni swala la kufa na kupona, sio swala la mzaha. Sasa sijui ni makosa gani hayo. Na nakumbuka ilichukua muda kidogo, napiga simu nasema hii simu ni ya nani? Au sio? Niambie ni hii simu ni ya nani? Oh, ni ya secretary. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ambao wote mnaujua, kulikuwa na haya makando kando mengine ambaye alinisukuma niondoe haraka sana. Kwa kwanza inaonekana kama kulikuwa na mtu anajaribu kucheza ili kwenye pre-qualification orodha ya watu wa kuingiza wasiwe wengi. Alafu pili, walioingia kwenye pre-qualification wakati wa kubidi zabuni mbolea inaingia kidogo. Alafu tatu, baadaye sasa ndio waziri anasema sasa tumeshatangaza bei elekezi imetokana na zabuni, sasa yote anataka kuleta mbolea aingize. Mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hiyo nilivyoongea na nyie mlisema kwamba hebu ruhusu ushindani. Kila mtu anaweza kuleta mbolea, alete tushindane, tuone itasaidiaje kwenye bei. Sasa na haya makando kando mengine ambayo nilikuwa nimeyaona Kwa kweli tumeondoa bulk procurement, tumesimamisha. Tutakaa chini kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa bei inayostahili, na nawashukuru kwa sababu ushauri huu ulitoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba namba yenyewe iliyowekwa sio, imetoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba control number watu wanazungushwa imetoka kwenu. Bahati nzuri watu walikuwa wanakuja ofisini kwangu wananiambia, mheshimiwa, mimi nataka kuingia, angalia WhatsApp message hii hapa nimetuma. Amesema kesho saa 5, saa 5 amesema ameondoka ofisini, nitakuja baadaye. Na ni mtumishi wa serikali analipa mshahara.